Let no one lie to you ati kukaa single ndio fashion. Ukitaka kujua kukaa single sio fashion, enda uangalie past that two. Mtu yote anatafutaga mtu hata kama anajua huyo mtu hatamuoa, lakini for some reason akuwe anamsaidia, na hata maybe si pesa, lakini kuko na mambo zingine zenye huwezi ambia mtoto wako, zenye huwezi ambia mamako, zenye huwezi ambia rafiki yako. Sometimes unataka tu kukaa kwa kifua ya mtu tu, be it a man or be it a lady, ulilie hapo na uweze kumumwagia mambo yako na kukua open to that person. Ndivyo maybe usikie tu neno lenye linaweza likaku encourage, na hii encouragement hiyo haiwezi toka kwa friend, na hiyo encouragement haiwezi toka kwa your mom or your children. So mtu yote kukudanganya uvuje chenye ulicho nacho ndivyo mfanane, my friend, that person is your enemy. The other thing, angalia saa hii maybe you are heading at 35 na unataka kutupa huyo mtu mwenye mko naye, sababu maybe uko na tupesa fulani, ama maybe wewe unajisikia sasa wewe ni kimama chenye kimeangukia. My friend, very soon at 40, at 45 utaanza, just 10 years to come, utaanza kufikiria how now, utaanza kujipanga kurelocate Gicagi. You can imagine ile baridi yenye inakuwaga Gicagi, na wewe mwenyewe sasa utaenda huko ukiitwa malaya, utaenda huko ukiwa peke yako, people will never understand you. Lakini kama mungerudi na mzee wako, na let me tell you, jaribu tena, jaribu tena kabla ya uinue skirt juu, kabla ya uinue longi juu kusema hutaki huyo your wife, ama hutaki huyo your hubby. Kindly, kindly, days are coming. Ukienda uangalie mamako kule Gicagi vyenye huwaga wanakaa na baba yako, kweli wanasumbuanaga, lakini kuko na vyenye mama yako pahali hawezi taka upite, sababu anajua the value of that father figure in that family. Sababu mambo ni mingi, mambo ni mingi. Na kuomba aje, ni ukweli saa hii tuseme wewe ni mama, wewe unapigiwa simu na watu wengi sana. Majamaa wewe ndio wanapigia simu sana, majamaa kama watano, ni sababu uko na pesa. Kuko na simu na siku utakuwa na hiyo pesa, lakini kwa simu yako ile kitu itakuwa inalia tu ni wamama wenzako wakikuitia chama. Hao wanaume unaona kama wazuri sana. Kama unaweza drag kimoja tu kikuwe kinalala kwako, kinakuangalia vizuri, wewe kidrag na uache masharti mingi, sababu kuko na simu na siku utakuwa na pesa, na hiyo simu haitalia nini ya mwanaume hata moja. So kindly, kukuwa mtulivu sio kumaanisha ni wewe ni mjinga, na hiyo ndio hali ya maisha. Sasa some of you ni kushinda huku mkitulingia, lakini usiku ikiingia, wewe ukibaki peke yako tena, wewe ndio huyo kushinda ukianza tuhai tuhai kwa status, tuhai kwa status. Anyway, ni my humble opinion.